Jumapili alfajiri, Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine nje na ndani ya serikali walipokea familia ya Rais mstaafu Mwai Kibaki pamoja na mwili wa mkewe marehemu Mama Lucy Kibaki kutoka London nchini Uingereza.
From the Navy.
Ndege iliyobeba mwili wa marehemu Lucy na familia ya Rais mstaafu Mwai Kibaki ilitua katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA saa 11:03 alfajiri.
Upande wa kulia ndege na itakuwa fursa.
Ibada fupi iliandaliwa katika uwanja huu.
Praise be God, the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and the God of all consolation, who comforts those who are in trouble with the same consolation we have received.
Baadaye mwili wa marehemu Mama Lucy Kibaki ulisafirishwa hadi chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee ambako unahifadhiwa. Mama Lucy alifariki Jumanne iliyopita katika hospitali ya Bupa Cromwell jijini London nchini Uingereza alipokuwa anapokea matibabu. Ibada ya mazishi itaandaliwa Jumamosi ijayo katika shule ya kurekebisha tabia ya Othaya kabla ya mazishi kuandaliwa nyumbani kwake siku hiyo. Serikali ilitangaza maombolezo ya siku 3 kutokana na kifo cha Mama Lucy. Bendera zitapeperushwa nusu mlingoti kwa siku hizo. Serikali kupitia kwa kamati jumuishi inayowahusisha wanafamilia wa Rais mstaafu Mwai Kibaki na viongozi kadhaa serikalini inatarajiwa kutoa ratiba rasmi ya shughuli ya mazishi ya marehemu mama wa taifa Bi Lucy Kibaki. Chris Oyer, QTV katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta.